Maelfu ya wasafiri watashindwa kufanya safari zao baada ya mashirika makubwa ya ndege nchini Marekani kuzirudisha chini ndege zake kutokana na ndege moja kutoboka sehemu yake ya bodi ikiwa angani. Mamlaka ya safari za anga nchini Marekani imesema ndege 171 aina Boeing 737 Max 9 zitafanyiwa uchunguzi baada ya sehemu ya ndege ya Alaska Airlines kuanguka Ijumaa hii. Alaska imesema katizo hilo linatarajiwa kwenda hadi wiki ijayo. United Airlines imezirudisha chini ndege zake 79. Hatua hiyo imekuja baada ya mamlaka ya FAA kuagiza kuchunguzwa kwa ndege za 737 Max 9 duniani kote. Alaska imesema imesitisha safari zake 160 Jumamosi hii na kuathiri abiria 23,000. Mashirika mengine ambayo nayo yanatumia ndege hizo pia yameziondoa kwa muda. Wakati wa ajali ya Ijumaa hii, ndege ya Alaska Airlines kutoka Portland, Oregon kuelekea Ontario, California ilifika urefu wa futi 16,000 sawa na mita 4876 ndipo ilipoanza kushuka kwa dharura. Abiria waliokuwa ndani ya ndege hiyo wamesema kipande kikubwa cha ndege hiyo kilimeguka na kuanguka muda mfupi baada ya kupaa. Video na picha zimeonyesha tobo kubwa kwenye ndege hiyo ingali ikiwa angani. Abiria mmoja amesema tobo hilo lilikuwa pana kama jokofu, huku mwingine akisema shati la mtoto mmoja lilichanwa na upepo mkali wakati ndege hiyo ikitua kwa dharura. Ndege hiyo iliyokuwa na abiria 177 ilitua salama baada ya kurudi tena Portland. Alaska imesema baadhi ya abiria walijeruhiwa kiasi. Moyo wangu upo pamoja na wale waliokuwa ndani ya ndege hii. Poleni kwa yale mliyoyapitia. Mwenyekiti mtendaji wa Alaska Ben Minicucci alisema baada ya shirika hilo kuzirudisha chini ndege zake 65 za 737 Max 9. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.